Time make sure, but this time take care.
This time, take care. Oh yeah.
What's rolling up bana pande za Unyamwezini kuhusiana na issue ya Kanye West, what's happening? Kwa sababu kiukweli nashindwa kuelewa, natoka hili naingia hili, natoka ile.
Ah, ah.
Jana tulikuwa tunapiga story, nikawa nafuatilia the way ambavyo show ya Kendrick Lamar imevunja record na nini, nikasema basi tatulia, nafikiri this week basi tutaball na story za Kendrick na show tu ya Super Bowl halftime ambayo ameifanya, lakini pia kwa sababu Drake alikuja kwa ajili ya kumsupport jamaa alisema kwamba hakufurahishwa na show ya Kendrick, nikajua story itakuwa hiyo. Bumba bumba, Kanye huyu hapa, nasikia mara sijui ameshtakiwa, mara sijui ameripotiwa, mara sijui nini, mara duka lake la online changamoto, mara sasa hatujapoa na Super Bowl halftime.
Mambo ni mengi. Yani mambo ni mengi.
Kanye, what's wrong?
Kanye West amejua kutushangaza wiki hii. I guess ame make more headlines kuliko msanii yoyote ile kutoka Marekani, kwa sababu alikuwepo kwenye Super Bowl aka make headline. I mean, alikuwepo kwenye Grammys aka make headline.
Tuzo za Grammy yeye na Bianca.
Yes, akatoka hapo amekaa kaa kidogo, kaja hii swala la Kodak kachangia na yeye aka make headlines.
Nah.
Lakini ukiachana na hayo bwana, nataka nikurudishe nyuma kidogo, kipindi kile issue za Diddy zimeanza.
Oh yeah.
E bwana, Kanye West ni mtu ambaye alikuwa haongelei sana, lakini kuna remarks ambazo Kanye West alikuwa anazifanya huko Twitter ambazo zilikuwa zinazua maswali kiukweli. And this has been Kanye West for a very long time.
Definitely.
Kanye West ni mtu ambaye waga anaandika vitu fulani hivi Twitter ambavyo viko very disturbing na mara nyingi they get him in trouble.
Yeah. Yeah, truly.
Mara nyingi vina
Usonji.
Sasa kuna post aliwahi kupost zamani Twitter, akapost screenshot ya ile, kuna ile video ilisambaa ya P Diddy yuko kama hotelini, sijui kwa hotelini kwake, sijui ni kwake.
Yeah.
Kuna mdada alikuwa anatoka nje afu Diddy akaja kumfuata amevaa kitaulo fulani hivi akamnania akampiga mdada akadondoka chini.
Oh, yeah. I remember that.
So yule dada, wewe ulivyoangalia ile video kwanza, kuna vitu gani uliviconcentrate kwenye ile video? Ni yule mdada alivyodondoka na Diddy alivyokuwa anahangaika pale na yule dada, si ndio?
Oh yeah.
Yes. Lakini huyu dada Diddy na I mean Kanye alicho concentrate, yes.
Na kitaulo nini?
Sasa Kanye alicho concentrate ndio yale yaliyoshika attention yako, si ndio?
Alafu kuna maneno alikuwa anazungumza Diddy pale. Yeah.
Sasa imagine Kanye West, mimi unajua kuna muda naanza kuamini watu wanaosema Kanye West kuna namna.
Si ndio usonji nimekwambia.
Ehe. Kwa sababu gani? Kanye West kwenye ile yote alichoona kwenye ile video ni ile sweta aliyokuwa amevaa yule dada na lebo iliyokuwa nyuma ya ile sweta iliyokuwa yule dada. Unajua Kanye West alifanya nini? Baada ya ile video kutoka na nini, akaja akapost screenshot kwenye Twitter yake ya yule dada akiwa pembeni, ile screenshot ya ile jumper ilikuwa inaonekana vizuri, ile sweta inaonekana vizuri, alafu pembeni akatengeneza sweta lenye modo, yani muundo ule wa ile sweta aliyokuwa amevaa yule dada, alafu akasema "Available in my store right now."
Yeah.
Kwa akatengeneza lile sweta la yule dada na akalipost kwenye website yake. By the way, Kanye West amekuwa akiuza mashati kwenye website ya Shopify. Kwa watu wa Marekani wanaweza kujua kwamba kuna website ya Shopify ambapo wewe kama muuzaji unaweza ukaweka products zako kule ukawa unauza.
Yeah.
Sasa we all know kwamba kila application inakuwa ina terms na conditions zake, kila kampuni ina terms na conditions zake.
Of course.
So Shopify waga wana terms na conditions zao ambazo kila mtu ambaye anakuja kuleta bidhaa zake kwenye website yao lazima azifuate. So Kanye West amekuwa akitengeneza remarks tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii ambazo ni mbaya, lakini pia hajaishia hapo, pia amekuwa akiziweka remarks za hivi kwenye mashati yake, kwenye nguo zake, na kwenye design zake.
Okay.
Kwa mfano kama hilo swala la Diddy, alienda akachukua ule mchoro uliokuwa nyuma ya sweta ya yule dada akautengeneza vile vile, akapost, akaipa kodi ile nguo na ikaendelea kuuzwa kwenye mtandao wake. Sasa juzi bwana amepost t-shirt, amefuta kwanza zile mashati mengine alikuwa anauza, akabakisha shati moja tu pale. Lile shati bwana, wenyewe wanaliita swastika, something like that, swastika, unaelewa?
Okay.
So lile shati amelipa code la HH.01. A day before hajaposti hiyo, alipost kule Twitter akasema, "I am never, I love Hitler." Sasa inavyosemekana bwana, Kanye West ana mfanyakazi wake ambaye ni Jewish pale. Sasa alimassault huyu mfanyakazi wake akamwambia kwamba yani kuna namna fulani hivi alimassault akinani na Hitler, akiconnect na Hitler. Huyu mfanyakazi bwana hakupendezwa na kile kitu, akaacha kazi, lakini pia akawa amemshtaki. Afu ile code iliyokuwa ameiweka pale HH inasimamia jina la Hitler, unaelewa, afu -01. Sasa kitu kilichomfanya mpaka afungiwe na Shopify ni kwamba wanasema kwamba ameviolate terms za Shopify ambazo kama mfanyabiashara kila mtu anajiunga na hiyo website lazima awe amezifuata zile, lakini yeye amefanya ame violate zile terms. Tukumbuke kwamba huyu ile shati ili tunaloliongelea hapa, Kanye West alispend $8 million siku ya Super Bowl kwa ajili ya kufanya tangazo la hili shati.
Ambalo
Yani alilipa watu akatengeneza tangazo akafanyeje, La hili shati ili ambalo ndo linaleta utata wote huu.
Okay.
Alilitengenezea tangazo la $8 million, alafu akaenda milioni 8 ambayo huku ni kama matrilioni ya pesa, yes, ambao pia akaja kuposti huku kwenye mtandao wake, akaliacha peke yake, alafu akawa ameliweka on sale.
Dola milioni 8.
Sasa on sale kuna namna fulani hivi, kuna namna ambavyo Shopify waga wana regulate mauzo yao kwenye application yao, kwenye website yao.
Okay.
Sasa unaambiwa yale mauzo kuna namna Kanye West yalizidi ama kuna namna alifekesha fekesha mambo, so hawakupenda, wakawa wamefunga akaunti yake. So kwa yoyote ile aliko Marekani sasa hivi akitaka kuingia kwenye website ya Yeezy kwa ajili ya kupurchase chochote kile, unaambiwa website not available ama huwezi kulogin kwenye website hii kwa sababu haipo tena. Hilo sio kitu pekee. Kutokana na tabia ya Kanye West ya kucomment vibaya kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye mostly Twitter, unaambiwa trust agency yake imeamua kuachana naye, kuacha kufanya naye kazi.
Acha bana.
Yes. Kwa sababu ya zile zile remarks alizofanya anazoweka huko kwenye mitandao ya kijamii.
Man, really?
Huyu anaitwa McCartney of 33, ambaye huyu alikuwa ni kama Daniel McCartney of 33, ambaye huyu ndo alikuwa representative wake kwenye hii trust agency yake. Ameamua kuachana naye na akasema kabisa kwamba sisi tunaachana na kufanya kazi na Kanye West kwa sababu ya remarks anazofanya kwenye mitandao ya kijamii ambazo hata sisi pia hazitupendezi, mostly kule Twitter.
So naona kama sometime brand inachafuka.
Yes, wanaona kama brand inachafuka, lakini pia wanaona kama wanamtetea mtu ambaye yeye mwenyewe yani makosa yeye haelewi.
Haelewi.
Lakini pia inasemekana kwamba Elon Musk yupo katika mpango wa kufuta akaunti ya Kanye West yani kumbana Kanye West kwenye Twitter kwa sababu ya remarks na Donald Trump na kiminisan chake.
Eh bwana. Nimeona jana Elon Musk yuko na Donald Trump, watu wanapiga mastori. Watu wanapiga mastori.
Ehe. Sasa inasemekana allegedly kwamba Elon Musk pia yuko katika mpango wa kufuta akaunti ya Kanye West ya Twitter kwa sababu it's bringing more harm than good.
Okay.
Anatumia mtandao vibaya sana. So wanataka kama kumpunguza kule Twitter kwa sababu ya tweets zake, they're very questioning. So hicho ndo Kanye West bwana anachopitia sasa hivi.
Da.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kurudi kwenye ubilionea afu kuna kuja na mitikasi kama hii, kwa sababu ukisema website haipo na Kanye West, kitu ambacho kilimpeleka kwenye Billionaire Club ni pamoja na uuzaji wa brands zake.
Ehe. Yeah, uuzaji wa brands zake, yes. So
Hizi zimefanya vizuri sana na nini.
by the way, nataka ni waeleweshe watu kitu moja. Hiyo website ilikuwa kwa ajili ya kuuza ma t-shirt tu, ma t-shirt na yale masweta tu.
T-shirt only. Ndio eh.
Ndio ilichokuwa nakiuza kwenye web, yes, pullover zake na ma t-shirt ndio ilichokuwa nakiuza kwenye website, na hiyo website imetolewa kule na Shopify.
Zile pova.
So huwezi tena kupurchase chochote kile cha lebo ya Yeezy kule Shopify. Of which watu washaanza kumdiss.
Oya, unataka kupurchase kitu, pigie mwenyewe live.
Watu washaanza kumdiss wafanya biashara wenzake, obviously. Washaanza kumdiss, wametengeneza ma t-shirt yameandikwa unajua ile neno la F alafu Yeezy.
Yeah. Acha bwana.
Ehe. So yes, watu wanaenda against na Yeezy, watu wanasema kwamba maybe there is something, yani hayuko sawa obviously, lakini pia anachokifanya kinaleta madhara makubwa sana kwenye society.
Nah. Da, noma sana bana. Thanks so much Momo kwa taarifa nzuri ya Kanye West kutoka Kodi Plus One. Mimi ni mtu ambaye namzimikia sana Kanye. I know a lot of things about Kanye, lakini Kanye design kama usonji unamsumbua sana. Kuna namna ambavyo anatakiwa tukae vizuri na mwanetu ili tuweze kukaa sawa. Bianca anatakiwa atumie fursa hii kukaa na mwanaye amwambie your baby was popping. Tunaelekea kwenye Sugar with my Valentine. Are we going to Dar es Salaam spending a short period of time with Nandi?
Nataka nikuongezee update hapo kidogo ya Kanye kabla hatujaenda huko kote.
Yeah.
So Elon Musk alicomment kwenye nani ya Kanye akasema, given what he has posted, his account is now classified as NSFW, not safe for work.
No.
You should not be seeing that anymore. West, na baadaye baada ya kuposti hicho, baadaye Kanye West mwenyewe akadeactivate account yake ya X ya Twitter, Twitter zamani sasa hivi X, alafu akaandika, I'm logging out of Twitter. I appreciate Elon for allowing me to vent. Turudi tu kwa Sugar with my Valentine.
Elon Musk. Lakini hata hivyo anaona Elon Musk ataniambia nini, mimi mwenyewe nipo kwenye Billionaire Club bwana. Acha tu nimpe hip hop. Anyway, sawa bwana. Shout out to everybody, shout out to kila mtu ambaye alisikiliza The Throne leo hii kuanzia 9 alasiri mpaka time hizi hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.